Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kona ya mtaa imetembelea Temeke Sudan, ambapo leo tajiri anaitwa Shija Tajiri Vunja Bei ana jambo lake na NMB. Wanasema kwamba ukifungua akaunti kwa shilingi 10,000 ya NMB unapata zawadi ya vyombo bure. Na kuna mambo mengi mazuri ambayo yanatokea hapa. Kaa na mimi ili uweze kufahamu kila kitu. Nyuma ya kamera naitwa Master Zakaria Gamondi. Twende pamoja. Wa Global TV, kama unavyoona Shija Tajiri Vunja Bei anaendelea kutoa zawadi kwa wale wenye kadi za NMB.
Nipa zawadi ya jiko la gesi. Mimi kidogo bosi wangu nina shida. Nimeshakuona miaka mingi sana kwenye mitandao, ila mimi nina shida kidogo na matatizo ya kodi. Hapa ninapokuambia nimefukuzwa kule nyumbani ninapoishi, watoto wangu wametolewa nje, nina shida ya kodi, naomba unisaidie kodi bosi wangu. Kama utanisaidia, Mungu atakubariki sana.
Unataka shilingi ngapi?
Wewe naomba unisaidie 300,000.
Unadaiwa kodi shilingi ngapi?
300,000.
Unadaiwa 300,000.
Ndio.
Sasa hapa si unajua tunatoa zawadi ya vyombo na
Ila umeshanipa zawadi ya vyombo leo, hata ile nyumba nilivyolipa nitaenda kuvitumia wapi kama nakaa nje bosi?
unadaiwa kweli au unasingizia?
Nadaiwa kweli.
Kweli?
Majirani zangu wanajua mimi nadaiwa.
Majirani zako? Kweli? Shilingi ngapi unadaiwa?
300,000 nadaiwa.
Iwe ya ukweli, subiri sasa. Hesabu hiyo. Changamka, muda unaenda.
Moja hii. 100,000 bosi.
Haya, 300,000 hii hapo.
Bosi nashukuru sana, Mungu akubariki na kuzidishie na akupe neema katika biashara yako unayofanya, kwa sababu unasaidia watu wengi sana Tanzania hii. Nashukuru sana bosi.
Hebu geuka tuzungumze kidogo. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Shija.
Shija wa wapi?
Mimi ni mtu wa Mwanza.
Sawa. Na tatizo lako lilianza kipindi gani?
Mimi nadaiwa kodi ya miezi 4, 300,000. Nimefukuzwa nyumbani pale ninapoishi na familia yangu iko nje, nimetolewa nje. Kwa hiyo nimekuja hapa nimemwona bosi Shija hapa, amenisaidia 300,000 hii naenda kulipa kodi. Nashukuru sana kwa kweli.
Una neno gani kwa Shija ambaye kakusaidia?
Kwa kweli sina neno la kuongea sana, naomba tu Mungu ambariki na ambariki zaidi katika biashara yake anayofanya.
Shija, kwa nini umeamua kumsaidia kijana huyu?
Umejificha? Unaogopa jirani yako asikuone? Eh? Niambie.
Kwa nini umeamua kumsaidia kijana huyu wakati wewe unauza biashara hapa?
Mimi kwa sababu amelia, amesema kwamba amefukuzwa na watoto wake wametolewa nje, nimeona acha nimpe msaada. Lakini mimi target yangu ni kusaidia watu ambao ni kuunga mkono benki ya NMB, kutoa zawadi kwa wateja kama unavyoona kila mteja hapo umeona amebeba zawadi ya vyombo.
Shija Tajiri Vunja Bei, na umekuwa ni utaratibu wa wewe kufanya hichi ambacho unakifanya sehemu mbalimbali. Jana ulikuwa Mabibo, leo umekuja Temeke. Labda kwa wana Temeke unataka kuambia nini kuhusiana na hiki ambacho unakifanya kikiwa ni tofauti sana na wafanyabiashara wengine?
Mimi kwa wanatemeke ninawaambia tu kwamba jamani, ninataka niwaambie kitu kimoja. Mimi naitwa Shija Tajiri Vunja Bei, ni mkurugenzi wa kampuni ambayo inadili na uuzaji wa vyombo. Mimi nimefika hapa, lengo langu ni kuipongeza benki ya NMB kwa sababu benki ya NMB inafanya vizuri mno. Mimi mwenyewe naweka pesa zangu hapa NMB benki. Na hata hivyo ukiomba mkopo NMB benki unapewa ndani ya masaa 24. Kwa hiyo nimeona niunge mkono kwa kuwapa zawadi wateja wenzangu. Umenielewa kaka?
Na unachotaka kutuambia kwamba hawa wadau wote ambao wako hapa watapata zawadi leo?
Lazima wapate. Sasa wakikosa watanihitaji Shija Tajiri Vunja Bei.
Bana, Shija Tajiri Vunja Bei anasema kwamba kila mmoja ambaye yuko hapa atapata zawadi. Hivyo na watu wengine kama unavyoona tayari washachukua zawadi ambao walikuwa wamefungua akaunti mpya za NMB Bank na tayari wanazo zawadi zao za seti za majagi na glasi zao, na wanasubiri zawadi nyingine kem kem. Na kama mtu atakuwa hana pesa ya kununua chombo chochote ambacho kipo hapa na ana akaunti ya NMB Bank, nini kitafanywa na Shija Tajiri Vunja Bei?
Siku ya leo mimi sitaki niwauzie, nataka niwape zawadi kwa sababu mimi naunga mkono benki ya NMB.
Na umekuwa ni utaratibu wako mara kwa mara kuweza kufanya hichi ambacho unakifanya kuunga mkono benki ya NMB, lakini ulikuwa na utaratibu wa kwenda kwenye maofisi makubwa makubwa ya serikali na kuunga mkono harakati za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watendaji wake wa kazi. Inaendelea au umeachana nayo?
Bado nitaendelea kutoa zawadi kama hivi. Unajua wengine hawanifahamu. Mimi biashara hii nimeanza muda mrefu. Kwanza nimeanza nikiwa mdogo sana. Nataka nikwambie hivyo.
Lakini kulingana na kile kipato ninachokipata kwa wateja wangu, mimi ninakirudisha hicho hicho kwa wateja wangu na warudishia zawadi. Na mimi huwa napongeza serikali ya awamu ya sita kwa kazi nzuri inayofanya. Kitu ninachokifanya, napita mahospitalini, natoa zawadi kwa watumishi wanaohudumia wagonjwa. Kingine, napita mashuleni nikitoa masufuria kwa ajili ya matumizi ya shule. Na pia walimu wanaokuwepo shuleni, nikifika kwenye shule natoa zawadi ya shule na ninatoa zawadi kwa kila mwalimu anayofundisha watoto wetu.
Ni jambo jema, jambo la kupendeza. Shija Tajiri Vunja Bei anaendelea kusema mambo makubwa ambayo huwa anayafanya kuunga mkono Tanzania na mpango mzima ambao unakuwa unaendelea. Lakini kikubwa safari hii amekuja tofauti kidogo, amekuja kuiunga mkono benki ya NMB. Kama wewe ni mshirika wa NMB, kwa maana una kadi ya NMB au umefungua akaunti mpya ya NMB, basi Shija Tajiri Vunja Bei anakupa zawadi. Lakini pia kuna punguzo anasema kuhusiana na biashara ambayo unataka. Unaweza ukataka kitu na akakupunguzia kwa gharama ndogo kabisa, ukanunua na zawadi kemkem. Na huu utakuwa utaratibu ambao ukitoka hapa utaelekea wapi?
Hapa nikitoka hapa nikishamaliza jiji la Dar es Salaam, unajua watu wa Dar es Salaam bado wana kiu na mimi. Ila nikitoka hapa nitaanzia Arusha. Nikifika Arusha basi na kwenyewe nitaangalia ni ofisi gani nianzie, lakini kwa sababu nilikuwa nazunguka kwenye ofisi za serikali, nafikiri kitu nitakachoanzia nitaanzia kwa mkuu wa mkoa, kwa sababu mkuu wa mkoa wa Arusha anafanya vizuri sana, na ninamuombea kwa Mungu aendelee kufanya hivi hivyo vizuri. Nampongeza, Mungu ambariki popote pale alipo. Nampongeza Mheshimiwa Makonda, anafanya vizuri sana sana sana. Ameweka motisha ingalau hata wengine waweze kufuata nyao zake jinsi anavyofanya. Kwa hiyo nahisi nitaanzia hapo kwa mkuu wa mkoa. Nitaanzia kwa mkuu wa mkoa, nitapeleka pale, nitamuomba watumishi wake kama ulivyoona hapa, nitamuomba watumishi wake waunge mstari hivi. Kila mtumishi anayofanya kazi ya serikali nitampatia zawadi.
Na kwa nini amekuwa Makonda na sio mkuu wa mkoa mwingine yoyote ambao umesema unaanza naye, na umesema hapa kwamba utaanza kwa Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha?
Nitaanza naye kwa sababu unajua alipokuwa mwenezi jinsi alivyofanya fanya mambo vizuri, kwa kweli mimi amenigusa sana ndani ya moyo wangu. Alafu sasa hivi ukiangalia hata kwenye mtandao jinsi anavyowasaidia wamama wengine wanafika pale wanalia wanafanya nini, lakini anafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka saa 3 usiku anafanya kazi tu. Kwa hiyo na haki ya kupongezwa.
Wanasema huko tofauti sana Shija Tajiri Vunja Bei, kwa sababu kuna wafanyabiashara wengine wakubwa kama wewe, hichi unachokifanya wao wanasema kwa wengine wanaojua mambo zaidi wangeweza kwenda kufanya makafala ili kuweza kufanya biashara zao kuwa kubwa. Kwa nini wewe imekuwa tofauti?
Hapana, mimi napenda sana wananchi wenzangu. Nawapenda mno kwa sababu mwananchi mwenzangu nikimpatia zawadi, najua atatoka hapa ataenda kuniombea kwa Mungu, biashara yangu itaendelea kubarikiwa. Mmenielewa? Kwa sababu mtu akipata, mfano mtu amepata jiko la gesi, kama huyo amepata hela, wengine amepata majaki seti, wengine atapata seti ya vikombe. Anapokuwa anakunywa chai atasema Shija Tajiri Vunja Bei aendelee kubarikiwa na Mungu ataweka tiki. Alafu niwaulize wateja kwanza.
Neno lako la
Eti wangapi ambao mnapenda nibarikiwe? Punga mkono. Punga mkono tuone wangapi ambao mnataka Shija Tajiri Vunja Bei abarikiwe. Wangapi? Wote. Haya, asante sana. Asante sana. Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona hapa ni Temeke Sudani, ambapo Shija Tajiri Vunja Bei anaendelea kuipongeza benki ya NMB kwa namna moja au nyingine, akiwa na wateja mbalimbali wakiwa hapa. Watu wamefungua akaunti zao mpya, lakini wale ambao wana akaunti za zamani za NMB wanapata zawadi kemkem kutoka kwa Shija Tajiri Vunja Bei. Ndicho kinachoendelea hapa. Kama unavyoona umati wa watu ambao wanaitumia mara kwa mara na wengine wapya kabisa wanaitumia benki ya NMB wakipokea zawadi zao kutoka kwa Tajiri Vunja Bei, Shija mwamba kabisa. Mimi ni Gabi Mtanzania na hii ni Kona ya Mtaa, na nyuma ya kamera anaitwa Master Zakaria Gamondi. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza Tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.